أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah kwa fursa hii leo khutba yetu tutajaribu kukumbushana juu ya uhakika wa maisha ya dunia na vipi yatupasa kama Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kutuongoza katika dini hii ya Uislamu, namna gani tofaa kuishi maisha yetu ya duniani, kwa sababu leo hii umma wetu uko katika hali ya kusikitisha. Mitazamo yetu katika maisha ya dunia tumepoteza mwelekeo. Malengo yetu, maksad yetu kuletwa duniani, tumesahau hizi maksad zote. Kwa hivyo ni muhimu tuweze kukumbushana vipi tofaa kuishi katika maisha haya ya dunia. Manake leo hii tupata kuwa badala ya kuelekeza bidii zetu zote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wetu twakimbilia maslahi ya kidunia, gharad ya kidunia, manufaa ya kidunia. Allah asema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali twapendelea mno maisha ya dunia, lakini akhira ndio bora zaidi. Na kwa kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia hidaya, bila shaka anajua thamani ya akhira juu ya dunia. Nimechagua kuzungumzia kuhusu maneno mafupi aliyoelezea mmoja katika salafu salih, Hasan al-Basri rahimahullah. Wakati mmoja alijiwa na mtu, huyo mtu akamuuliza maswali akisema, ya Aba Said, ma sirru zuhdika fi dunya, ni ipi siri yako ya kuweza kuwa na zuhdi kiasi hiki katika maisha ya dunia? Je, siri ni nini? Mbona hatukuoni umeelekea sana katika maisha ya dunia? Hatukuoni ukiamiliana katika njia ya udanganyifu kwa sababu ya manufaa ya kidunia. Ni ipi siri yako? Mwanachuoni huyu akajibisha kwa ibara nne tofauti. Insha Allah tuangalia ibara hizi nne. Jambo la kwanza anaelezea Hasan al-Basri, anasema alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Mwanadamu, Jambo gani ambalo kila wakati tunakimbia juu chini? Warauka asubuhi na mapema, wengine hawalali usiku wanakesha. Lengo tutafuta nini? Riziki. Tutafuta riziki, na hii riziki tutaitafuta kwa kila njia. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashatupa garanti. Allah ametupatia uhakikisho, akasema wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yeyote juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashachukua dhamana ya kuruzuku kiumbe kama huyu. Maanake kuna wengi zaidi ya wanadamu, na sote twapewa riziki yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Twasema labda tuna bidii zetu, tuna ujanja wetu, tuna labda qualifications zetu, lakini angalia kiumbe mdogo kama sisimizi, anamla. Je, huyu riziki yake yaipata vipi? Bila shaka tukitizama viumbe kama hawa tunapata yaqeen ya kwamba fi samai rizqukum wama tuadun, riziki zetu sote ziko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari Allah ashapanga riziki hizi, sio bidii yako wala si uvivu wako. Anasema humo mwanachuoni, alimtu anna rizqi, nilifahamu ya kuwa riziki yangu la ya'khudhuhu ghairi, hakuna mwingine yeyote atakayechukua riziki hiyo. Fatma anna qalbi, kwa sababu hiyo roho yangu imemakinika, roho yangu imekuwa na utulivu. Riziki, ndugu Waislamu, kwa sababu ya hii riziki, ahadi zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'an ya kwamba kweli tutapata riziki yetu liwe liwalo. Lakini jambo hili ndugu Waislamu latupelekea kwa mambo mengi sana. Tuna hofu sana. Mtu anaona ya kuwa akikoseshwa siku moja basi ndio mwisho wa maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Amr bin Auf radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa amemtuma Aba Ubaida aende nje ya Madina akachukua baadhi ya mali, ima ni kharaj ama ni zaka ama chochote kile, akaja nacho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maansar waliposikia habari hiyo kwamba kesharudi Abu Ubaida, wote wakamiminika alfajiri na mapema, wakaja kusubiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akafahamu. Baada ya kumaliza sala akainuka kuwa address, akainuka kuongelesha masahaba. Anasema na uhakika mmepata habari kwamba Abu Ubaida amekuja na vitu vizuri. Wakasema bala ya Rasulullah, ni kweli hilo. Akasema basi sikilizeni, mal faqru akhsha alaikum, umma wangu si ufukara naye waogopea nyinyi. Ummati Muhammad si mafukara, na uthibitisho tunao. Umma huu si mafakiri. Mtume anasema karne 14 zilizopita, mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablikum. Si ufukara naogopea umati wangu, lakini hofu yangu kubwa kwa umati wangu ni kwamba Allah atawakunjulia ardhi, Allah atatufanyia wepesi njia ya kupata riziki kama walivyofanyiwa waliotutangulia. Na ilikuwa ni mtihani. Mtume anasema pindi Allah akishakunjua ardhi kwa ajili hiyo, fatunafisuha au fatunafisu fiha kama tanafasuha, na bila shaka baada mshakunjuliwa ardhi mtaanza ubishi juu ya mambo ya kidunia. Na ndiyo hali yetu leo hii. Baada ya kupata njia zote hizi, leo sote twakimbilia dunia, twashindana kwa sababu ya dunia, sio kushindania mambo ya akhira, la. Fatunafisu fiha, mtashindana juu ya dunia, kama tanafasuha, kama walivyoshindana watangulia, fatuhlikakum kama ahlakathum, na mwisho dunia itaangamiza kama ilivyoangamiza wale. Hiyo ndugu Waislam, ndio hali yetu leo hii. Tunashindania mambo ya kidunia. Riziki hii tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashapanga kila mtu na fungu lake, kila mtu na fungu lake. Lakini tupata leo hii imma tuko na husda, tunahusudiana, mbona ni fulani, Mbona si mimi? Kwa nini yule yapata? Mbona anafanikiwa? Mbona nisiwe ni mimi? Allah anauliza, ahum yaksimuna rahmata rabbik? Je, wewe unauliza maswali hayo ni wewe unayegawanya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ni nani? Nani alikupatia idhini hiyo kwamba ukae ujibandikize mamlaka ya kuwa utaanza ukiquestion, mbona huyu ako nalo, mbona huyu ako hivi, mbona huyu kanishinda? La, ndugu Waislam, riziki hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Fadla Allah subhanahu wa ta'ala anampa amtakaye. Kuna wanaopewa kwa wingi, kuna wanaopewa kwa kidogo, yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema la atiyanna ala nasi zaman, kwa hakika, kwa taukid. Mtume anasema kwa hakika, bila shaka itawafikia watu zama, wakati ambao la yubali almar, kiumbe mwanadamu hatojali bima akhadha almal amin halalin am min haram. Ushindani tulionao kwa sababu ya kutaka wingi, twakimbilia kingi. Basi Mtume anasema itafikia watu zama, wakati ambapo mwanadamu kwa sababu ya kukusanya mali yataka tu kukusanya kila aina. Mtume anasema itafikia wakati ambao mwanadamu hatojali mali anayoipata. Je, ataipata kwa chumo cha halali ama chumo cha haramu? Na tufahamu ya kwamba bidii zetu zote hizi, kila aina ya mali ambayo wataka kujipandikizia, kila aina ya mali ambayo wataka kukusanya iwe chini ya jina lako, jua kwamba halaluha hisab wa haramuha iqab. Ile utaipata kwa njia halali, kuna hisabu yake na kusubiri, kwa sababu lan tazula qadama abdi yawm alqiyama hata yusala an arba'i khisal. Katika masala manne haya Mtume asema an mali min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukae tukifahamu bidii zetu zote hizi kutaka wingi, tuelewe ya kuwa kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeipata kwa njia halali utenda kuieleza, na la umeichuma kwa njia haram, vile vile kuna mateso, kuna malipo ambayo yanakusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam bado akitutahadharisha mno juu ya jambo hili la kutafuta riziki. Tumeelezea kuwa kwa sababu ya tamaa zetu inapelekea riziki hii tunahusudiana. Kwa sababu ya tamaa zetu inapelekea kwa ajili ya riziki hii tunatumia udanganyifu kila aina, tutatumia hila kila aina, alimradi mtu upate. Hautaki kujua, iwe ni kwa njia ya riba, iwe ni kwa njia ya kuiba, kwa njia ya udanganyifu, ghishi katika biashara zako, hautaki kujua. Wewe bora tu akaunti yako ikae tu inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, man kanat al-akhiratu hamma, man kanat al-akhiratu hamma ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, yeyote yule ambaye hamu yake kuu lolote analifanya katika maisha ya dunia, kwa sababu dunia mazra'atul akhirah, yule ambaye maisha yake ya dunia kila kitu analifanya yeye mwisho wake lengo lake kubwa ni kwa ajili ya akhira. Mtume anasema ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia huyu kiumbe utajiri wake ndani ya nafsi yake. Utajiri utatajirika kwa nafsi, kwa sababu Mtume anasema laysatil ghina an kathrati ird, laysa alghina an kathrati alird, utajiri si wingi wa mali, innama ghina ghina nafs, utajiri nafsi yako kutosheleka. Wewe ukitosheka, basi wewe ndio tajiri kuliko wote. Maana yake wangapi dunia hii watu wako na mamilioni ya pesa, lakini bado hivyo hivyo hiyo shilingi moja atapigania. Hana qanaa, hana kutosheka. Wangapi ambao wako na kidogo, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wanatosheka na hicho kidogo, bali wananufaika nacho. Kwa sababu gani? Hikma katika mali, ndugu Muislam, Si wingi wake. Hikma katika mali, wewe kuweza kufaidika na mali ulionayo, haijalishi ni wingi, wingi, wingi kiasi gani, bali kinachozingatiwa katika mali ni baraka iliyo ndani yake, baraka iliyo ndani yake. Kwa hivyo ukimwomba Allah, mwombe Allah akuruzuku kile ambacho kitakuwa na baraka nawe katika maisha yako. Maanake waweza kutaka kingi na mwisho ikawa ni maafa juu yako. Omba kile kidogo ambacho kitakusaidia kukukimu katika mahitaji ya maisha yako, na maisha yataendelea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hautakuwa na wakati mgumu ya kuweza kuhesabia kila kitu ambacho ulimiliki katika uhai wa dunia. Mtume anaelezea anasema ya kuwa man kanat al-akhiratu hamma, yeyote yule ambaye akhira itakuwa ndio hamu yake kuu, jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah atajalia utajiri wake katika moyo wake. Kisha zaidi ya hilo, wajamaa lahu shamla, Allah subhanahu wa ta'ala atamkusanyia mambo yake yote, bimaana atakufanyia wepesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa atathu dunya wa hiya raghima. Jambo lingine Mtume katika hadithi anaahidi anasema, yeyote ambaye itakuwa hamu yake kuu ni akhira, mtu huyu atathu dunya wa hiya raghima, dunia yenyewe itajileta kwako hali ya kuwa hiya raghima haqira dhalila, ilhali ni nyonge, haina thamani mbele yako, lakini itajivuta kwako wewe. Tuangalie kinyume chake. Mtume asema waman kanat dunya hammahu, na yule mwingineo ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake kuu, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah atajalia ufukara wake kati ya macho yake mawili. Ukimwona tu hivyo wajua wazi huyu ni mtu desperate. Kwa sababu gani? Hatosheki. Yule anayekimbilia dunia daiman abada ataishi maisha ya kutotosheka. Atakuwa desperate, atakuwa frustrated, atakuwa na stress, maisha yake itakuwa ni dhiki. Kwa sababu gani? Tumejalia dunia ndio hamu yetu. Na hii dunia, ndugu Muislam, kusanya utakavyokusanya, hautomaliza yote, bali utaiacha. Utakusanya yote kiasi utakaweza wewe, wengine pia watapata nasibu yao, lakini jua kuwa baada ya kukusanya kwako kote huku iko hisabu inayokusubiri. Lakini point ni kuwa hautaweza kukusanya dunia mzima ukamaliza, hakuna atakayeweza. Man kanat dunya hamma, yeyote ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake kuu, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah atajalia ufukara wake kati ya macho yake. Huyu ambaye amejalia akhira ndio hamu yake, Allah atampatia utajiri wa nafsi. Nafsi atatosheka mtu huyu. Lakini huyu ambaye malengo yake kuu ni kutaka dunia, Allah atajalia umaskini wake, ufukara, baina ainaihi, kati ya macho yake. Zaidi ya hilo, faraka alaihi shamla, yote bidii zako zote Allah ataziharibu, ataziharibu. Hata ukiona duniani ya kwamba unafaidika, lakini qalilan, ni muda mchache tu. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu li'adhibahum biha fi dunya. Tusistajabike wale ambao wana maasi, wale ambao ni waovu duniani wanaishi kwa maisha ya ufahari, wana mali mengi. Hilo Allah anatuambia tusistajabishwe na hilo. Kwa sababu gani? Allah anawapatia yote hayo ili kuwatangulizishia adhabu kuanzia humu duniani. Mali yako inarudi kuwa ni adhabu kwako, watoto wako wanakuwa ni adhabu kwako, inakuwa ni adhabu kuanzia duniani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwe makini mno. Mwisho wa hadithi Mtume asema walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah. Kaa ukifahamu kuwa hautoipata katika maisha ya dunia ile kadri isipokuwa kadri ambayo tayari Allah ameshakupangia. Bidii zako haitokuharakishia riziki, wala kuchelewa kwako haitakucheleweshea riziki abadan. Wakati mwingine tunaona tukiwa very aggressive, tukiwa na hamasa nyingi kutafuta riziki, basi ndio sababu ya kupata riziki kwa wingi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala yahmilannakum istibta'u rizq, Wala yahmilannakum, ndugu Muislam, watafuta riziki kwa njia halali, lakini subra yako unaona inachukua muda mrefu. Mtume anasema la yahmilannakum istibta'u rizq, isiwapelekeeni kule kucheleweshea riziki ikakupelekea an tatlubuhu fi maasillah, isikupelekee kwenda kuitafuta kwa njia nyingineyo. La, njia ni moja, hakuna shortcut ndugu Muislam. Ukitaka riziki, mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ma inda Allahi la yutlabu bil maasi la yunalu bil maasi. Yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiamini ndiye Arrazaq, tufahamu kuwa yote tukitaka kutoka kwa Allah hatuwezi pata kwa njia ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili anaelezea Hasan al-Basri rahimahullah akisema hivi: alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi. Siri yake kuweza kuipa mgongo dunia, anasema jambo la pili ni nilifahamu ama nimeelewa ya kuwa amali yangu ambayo ni hazina yangu ndio investment, ndio wekezaji wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema la yaqumu bihi ghairi, hakuna mwingine ambaye ataweza kulisimamia isipokuwa nafsi yangu. Fashtaghaltu bihi, nimeishughulikia. Wangapi kati yetu ambao tunakaa tukitegemea, utaona mtu akikumbushwa afanye jambo zuri, mtu huyu yeye hesabu yake anasema la, mimi babangu ni hivi, jamaa wangu ni kadha, kabila langu ni hivi, taifa langu ni hivi. Ndugu Waislam, la, si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumcha Allah, Allah anasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, kila nafsi ya mtu mwema muovu, kila nafsi itizame, je, umetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Na hiyo kesho bila shaka ni akhira, kesho ni kiyama. Mufassirun wakatafsiri wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kuipatia ta'bir ya kiyama akisema ghadin, kwamba ni kesho. Kitu gani tumetanguliza kwa ajili ya kesho? Wanasema liqurbihi, kwa sababu ya ukaribu wake. Ukweli kiyama kipo karibu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia ta'bir hiyo kutuonyesha kwamba kiyama chetu kipo karibu. Kila mmoja wetu tujiulize, nini kile ambacho tumefanya kwa ajili ya kesho akhira? Kitendo hata kama ni kimoja, kile ambacho nasema mimi leo hii kama nitakuwa mwenye kufa, hili litanisaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mbona kesho si leo? Kiyama, ndugu Waislamu, itakuwa siku mzito. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea siku anasema, yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, utamkimbia mama, utamkimbia baba, wa sahibatihi wa banihi, utamkimbia mke, utakimbia watoto. Kwa nini wakimbie? Na Allah akitupigia mfano huu, kwa nini Allah anasema hawa? Kwa sababu hao ndio aqrabu qarib, hao ndio jamaa zetu wa karibu mno. Wakati wa shida unakimbilia hawa, lakini siku ya Kiyama Allah anasema wanufikha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza anasema waman battaa bihi amalu lam yusri bihi nasabu, yeyote yule ambaye atakuwa mwenye kuchelewesha amali yake huku anahesabia ya kwa mimi fulani ni jamaa yangu atanisaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema la, zindukana wewe. Man battaa bihi amalu lam yusri bihi nasabu, nasaba zetu zinamalizikia hapa duniani. Nasaba zetu manufaa yake ni hapa duniani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yeyote ambaye atabebeshwa mzigo wa mwingineo. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ukifahamu ya kuwa amali yako ni wewe nafsi yako mwenye kuitekeleza, Bila shaka utafanya nini? Dunia hautojalia katika moyo wako. Dunia hautojalia katika moyo wako, bali dunia utachukulia ni chombo tu cha kutafutia akhira. Jambo la tatu anaelezea Hasan al-Basri rahimahullah, alimtu anna Allaha muttali'un alayya, alimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu an yarani ala ma'siyah, nilifahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yanitizama, kwa hivyo hilo ufahamu huo ukanipelekea kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala ili asione katika maasiya. Leo hii wangapi wengi wetu tunachukulia fursa eti ya kwamba hakuna anayeniona. Mangapi tumeweka katika masimu yetu eti kwa sababu tu umewekea password. Mangapi ambayo tutafanya kwa siri eti tu kwa sababu ya nini? Hakuna kiumbe mwingine anayetuona. Baada ya Allah hatuwezi mkimbia, hatuwezi mkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi tutakapofahamu hilo ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yatutizama kila tunalifanya, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, yale ambayo macho hawezi kutizama, yale tunayoficha ndani ya nafsi zetu, yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ana habari nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume anasema istahyu min Allahi haqqal hayai, Waislamu tumuoneni haya Allah subhanahu wa ta'ala, tumuoneni haya Allah subhanahu wa ta'ala, haqqal haya, ukweli wa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliokuwepo wakasema bal nastahi min Allahi walhamdulillah, ndio tunamuonea Allah haya na tumshukuru Allah kwa hilo. Masahaba hao khairul qurun, Mtume anaambia wale masahaba laysa dhalik, sio kwa ufahamu huo. Anasema lakin istihya'u min Allahi haqqa alhayai an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a wal batna wama hawa wa an tadhkura al-mauta wal bila. Vitu vitatu Mtume anatafsiri vipi tunafaa kumwonea Allah haya. Jambo la kwanza anasema sisi kuweza kumwonea Allah haya, kujua ile muraqabata ilahiyya, kila mara unahisi Allah yanitizama, itakupelekea kufanya nini? Tahfadha ar-ra'sa wama hawa, itakupelekea kuhifadhi kichwa na viungo vyote ambavyo viko kichwani. Kuanzia kwa ubongo wako utahifadhi akili yako, hautatia vitu ambavyo vitakuharibu akili. Neema kubwa ambayo umejaliwa mwanadamu, tumekirimiwa juu ya viumbe wengineo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya akili. Lakini leo hii utapata kuna baadhi yetu kwa sababu ya mahisia za nafsi, matamanio ya nafsi zetu, hatuwezi kuchunga matamanio na kudhibiti nafsi zetu, tunatia akilini mwetu vitu vya kutuharibu akili. Tahfadha rasa wa ma hawa, hifadhi kichwa chako na vyote vilivyomo kichwani. Macho ni amana, kipo kichwani, Allah atakuuliza, usitizame vitu vya haramu. Pua ni amana, masikio ni amana, mdomo, ulimi ni amana. Vyote hivi ndugu Muislam tunafaa kuhifadhi. Walbatna wama waa, tuhifadhi vile vile tumbo na kila ambacho tumbo itaingizwa mule ndani, kila ambacho tumbo itabeba. Tuchunge tunakula kitu gani, iwe ni riziki ya halali, si kila ambacho wakipata unakula, la, kwa sababu iko na athari kubwa sana ndugu Muislamu. Wewe kula kitu cha haramu inaathiri pakubwa, bali si nafsi yako tu, itaathiri mpaka vizazi vyako utakapoalisha kutokana na lishe la haramu. Ni sababu ya dua kutokubaliwa. Mambo mengi sana, maafa ya aklul haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tatu anasema katika kumwonea Allah haya, ukweli ipasavyo kumwonea Allah haya, anasema antadhkura almauta walbila, tukumbuke maut kila mara. Ndugu Muislam, tukumbuke maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja maut.
Hiyo ndio njia yetu kutoka duniani. Njia yetu kuingia ulimwenguni ni moja, ni kupitia wazazi wetu. Njia yetu kutoka ulimwenguni ni moja, nayo ni almaut, na kila mtu ana wakati wake. Mauti hii, ndugu Waislamu, inatosha kuwa mauidha. Mtume anasema kafa bil mauti mauidha. Tusione kwamba wanaokufa wao bahati yao ni mbaya, la, tusione hivyo, bali kila mmoja wetu atapitia njia hiyo hiyo, na saa zote twafaa tujikumbushe mauti. Kwa sababu gani? Hebu jaribu kuchukulia mfano. Leo hii la qadar Allah, umeshikwa ukafungwa kifungo cha maisha, labda umehukumiwa kunyongwa, uko death row. Maisha gani utakaishi mwanadamu huyu? Tembelea katika wale mahabusu, angalie. Kawaida kwa kila prison, wale ambao kwa death sentence wanapewa ikram kila aina, wanapewa maisha ya furaha, hawaangaliwi kama ni wafungwa. Kwa sababu ya nini? Wanapewa eti starehe, raha za mwisho mwisho. Lakini kihakika, ndugu Muislam, mwenye yuko katika death row wakati wote anajua ataondoka, wakati wote ataondoka. Na hakika al-amr, sote hapa tuko katika death row Allah subhanahu wa ta'ala. Sote. Mimi naongea sasa hivi, sijui nikitoka hapa nitaanguka pale mlangoni. Sote kila mara tujikumbushe mauti, na kila utakapokumbuka mauti, ndugu Muislam, hautakuwa na kibri, hautakuwa na husda na mwenzako, hautakuwa na bughdha na mwenzako, bali atakutosheleza maisha yako, nafsi yako. Yani ni mwangalie na mwingineo, hali ya kuwa utajipeleka mbele ya Allah kivyako. Allah anasema baada ya sote kumrudia yeye, atatuambia walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Walaqad ji'tumuna furada, mmetujia patupu, kama khalaqnakum awwala marra, namna tulivyowaumba mara ya kwanza. Sote tukitoa kwa matumba ya mama zetu tumekuja duniani patupu, hatumiliki chochote. Na hali hiyo hiyo, ndugu Muislam, ndio tutaondoka dunia hii. Yote haya ambayo tutayakusanya tutawabakisha nyuma. Warithi wetu watabaki wakigombania, watabaki wakishindania. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaenda patupu. Wataraktu ma khawalnakum waraa dhuhurikum, yale yote ambayo tumepewa kwa dunia tutabakisha humo duniani. Mahalu shahid, tukumbuke mauti kila mara, tujikumbushe mauti, ndugu Waislamu. Jambo la mwisho akielezea mwanachuoni huyu anasema, alimtu anna almauta yantadhiruni fa'adadtu zada liliqa'i rabbi, nilifahamu ya kuwa mauti inanisubiri, kwa hivyo nimeandalia zawadi ya kwenda kukutana na Mola wangu. Hapa duniani tuko katika mapito, adunia darul mamar, tunapita, tunaelekea wapi? Sote tunaelekea sehemu moja, kule ndiko ambako tutaenda kugawanyishwa, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Lakini safari hii sote tunaandamana pamoja. Safari hii ndugu Muislam, ma huwa zad, kipi ambacho tunahitaji katika hii safari tu kuwe nacho? Kila anayesafiri atajipanga, angaa abebe kitu ambacho atatumia barabarani. Tumo katika safari, ma huwa zad. Allah anasema watazawadu, chukueni zawadi, bebeni kitu katika hii safari ya ulimwenguni. Fa inna khaira zadi taqwa, zawadi iliyo bora kubeba ni ipi? Zawadi ya uchaji Mungu. Wattaquni ya ulil albab, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye tumwogope Allah, wale wenye akili wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni kwake ndiko tutakaporejea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mambo manne haya tukiyazingatia sana, wallahi tutakuwa na maisha ambayo itatuepusha na mtizamo wetu katika maisha ya dunia haya, kuhusiana na maisha ya dunia haya, kwa sababu dunia ni kama shilingi. Wanapigia mfano shilingi, ukalichukua ukaliweka ukasogeza karibu kabisa na jicho lako, bila shaka utaona shilingi ni kubwa sana.
Lakini shilingi ikiwa mbali na wewe utaelewa ni lidogo sana. Vile vile dunia, ukachukua dunia ukaweka katika nafsi yako, ukaweka katika moyo wako, dunia ndio itakuwa mambo yote kwako. Lakini dunia ukaikanyagia chini, ukasema hapa ni sababu tu Allah amenifikisha, lakini kuna kile ambacho na target mbeleni. Hapo ndugu Muislam, dunia haitakuwa na thamani yoyote mbele ya macho yetu. Allahumma la tajali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila nari masirana waj'al aljannata hiya darana wa qararana birahmatika arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya wal mursalin فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وهدى الناس من الضلالة ونجاهم من الجهالة وبصرهم من العمى وأخرجهم من الظلمات إلى النور فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنه وصية الله في الأولين والآخرين. أيها الناس، أنا أروي هذا المشهد لهذا المجتمع الذي ضاعت فيه القيم وانقلبت فيه الموازين وغزته الهموم وسيطر عليه اليأس حتى أصبح أغلب الناس يتمنوا الموت. أنا أقول لهذا المجتمع كما قالها الشافعي رحمه الله: دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. أيها المسلمون عباد الله، تعالوا إلى سيدنا الحسن البصري رحمه الله ليكشف لنا هذه الحقائق. جاءه رجل قال له: يا أبا سعيد، ما سر زهدك في الدنيا؟ فأجاب رحمه الله بأربع كلمات. الأولى: علمت أن رزقي لا يأخذه غيري فاطمأن قلبي. اسمعوا يا من تركضون في البرية، لا بقليل تقنعون ولا بكثير تشبعون. همكم بطونكم وقبلتكم نساؤكم ودينكم دراهمكم ودنانيركم. اسمعوا يا من تجمعون المال من الحلال والحرام، إذا كان رزقي لا يأخذه غيري فلماذا أتعامل بالربا؟ لماذا أكل الحرام؟ يقول تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. المصيبة أننا نسينا كل موعظة ورحنا نركض وراء طلاب الدنيا، أصبحنا لا نعرف إلا المال، نحفر الحفر لإخواننا من أجل الحصول على المال، نحلف بالله كاذبا من أجل المال. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام. يا ابن آدم، رزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت مالك الدنيا سواء. الثانية: علمت أن عملي لا يقوم به غيري فاشتغلت به. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أي لتنظر كل نفس ولتتأمل في الأعمال التي عملتها في الدنيا والتي تحاسب عليها يوم القيامة، فإن كانت خيرا ازدادت منها، وإن كانت غير ذلك أقلعت عنها. يقول أهل التفسير: وعبر سبحانه عن يوم القيامة بالغد للإشعار بقربه، وأنه آت لا ريب فيه، كما يأتي اليوم الذي يلي يومك، ويوم القيامة لا ينفعك أحد، لا ولدك ولا زوجتك ولا صديقك، إنما في الموقف كل يقول نفسي نفسي. قال تعالى: ونفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. الثالثة: علمت أن الله مطلع علي فاستحييت أن يراني على معصية. هذه الرقابة الإلهية، ولكن أين هي في زماننا؟ كم من الناس في دنيا اليوم إذا خلا بنفسه نسي تلك الرقابة ووقع في الحرام وارتكب السيئات. في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: نستحي من الله والحمد لله. قال: ليس ذلك، ولكن استحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، وأن تذكر الموت والبلى. ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. فيا أخي الكريم، تذكر دائما أنك مراقب من الله تعالى، ملك الملوك، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، فلتتقيه أينما كنت وحيثما حللت. إذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها: إن الذي خلق الظلام يراني. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله التواب الرحيم الحليم العليم، أحمد ربي وأشكره على فضله العميم، وأشهد أن لا إله إلا الله العلي العظيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الموصوف بكل خلق كريم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ذوي المنهج القويم. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المسلمين حق التقوى. الرابعة: علمت أن الموت ينتظرني فأعددت الزاد للقاء رب العالمين. ليسأل كل واحد منا نفسه: هل أنا مستعد للقاء الله؟ هل إذا جاءني ملك الموت أنا مستعد للقاء؟ والله جدير بمن الموت مصرعه، والتراب مضجعه، والدود أنيسه، ومنكر ونكير جليسه، والقبر مقره، وبطن الأرض مستقره، والقيامة موعده، والجنة أو النار مورده، ألا يكون له فكر إلا في الموت. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ألا فصلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير. قال الله تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة.
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنصار صحابة رسول الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وأنت ناصرها على من عاداها برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. قوموا للصلاة يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. Tujaze safu zetu, tusibakishe nafasi. Sawu sufufakum watarasu wataqarabu. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un 'alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal 'isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Was-samaa'i wat-tariq wama adraka mat-tariq. An-najmu ath-thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla as-sara'ir. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Was-samaa'i dhati ar-raj' wal-ardi dhati as-sad'. Innahu laqawlun fasl wama huwa bil-hazl. Innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu akbar.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر.